Saidia jambo moja kumwambia Bwana asante, sawa? Yes, si ndio eh?
Amen.
Nisaidie jambo moja. Sijui utapiga magoti utafanyaje? Mwambie Bwana asante kwa kukulisha na kukunywesha mwili wake na damu yake. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa yote, kwa baraka ambazo ziko ndani ya damu, kwa baraka ambazo ziko ndani ya mwili wako.
Jaramas
Asante Bwana.
Zabadana Mazina
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante kwa neema iliyoko ndani ya damu, kwa kibali kilichoko ndani ya damu, kwa ukombozi ulioko ndani ya damu, mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu.
Bwana Zabakata Balazama Ratabas Yezakatabanana Mazebadana Yestobragata Brazata Bratamas.
Asante Bwana, asante Bwana kwa sababu nimekula mezani pako.
Asante Bwana, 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 asante Bwana.
Asante Bwana, nimekula mezani pako. Sikustahili hata kula kilichoko ndani ya meza, kwenye meza, lakini umenilisha kwa rehema zako, umeninywesha kwa rehema zako.
Ratakasata Badana Izabradana Basanto do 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 Jada Brazana Bana Ratata
Ninakushukuru Bwana na kutukuza kwa sababu neema ya wokovu iko ndani yangu sasa. Kibali cha wokovu kiko ndani yangu sasa. Nimekombolewa, nimeokoka sasa. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umeniokoa kwa damu yako.
Razata Zabralata Katalana
Ninastahili sasa mbele za Mungu. Ninastahili sasa, liko shirika kati ya mimi na Mungu wangu.
Razabrada Kata Kata Kata
Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza na kuinua.
Zatoko Barata Kata
Pokea sifa Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Arazaba.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimoja nataka unisaidie mahali pale ulipo, and najua wengi mnahusika na hili. Kama unajiona ushuhuda, tafurahi sana ukija mbele kushuhudia, kumwambia Bwana asante. Tafurahi sana nikikuona ukija kumwambia Bwana asante. Yes, namwaibisha shetani, namrudishia Mungu sifa na utukufu. Bwana umetenda hapa, Bwana umefanya hapa. Kama unajiona ushuhuda, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele uweze kushuhudia. Karibu sana mtu wa kwanza kushuhudia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pekee namshukuru Mungu kwa sababu wiki iliyopita nilikuwa naumwa, siwezi hata kuhema, lakini mtumia pastor message ya kujibu, lakini mimi mwenyewe nikajibu kwamba imeisha hiyo. Najua baba atakuwa ameshasema imeisha hiyo. Niliweza kuhema, nikawa nimeweza pia kuinama, maana nilikuwa siwezi hata kuinama. Kwa hiyo nikapokea uponyaji, namshukuru Mungu.
Wow. Wow. Pigia makofi Bwana Yesu. Kwa sababu umepiga makofi mahali hata hujamwambia Bwana, wiki atakusaidia. Kabla hata hujaomba, Bwana atasikia na atakujibu. Nasema ubalozi wa mbinguni utakujibu katika jina la Yesu. Karibu.
Pia namshukuru mdogo wangu kwa kukanyaga madhabahu, maana alikuwa mbishi sana. Niliongea naye wiki iliyoisha kwamba aje kwenye maombi, nikaona kama ana sita sita. Lakini namshangaa Mungu alivyorudi nyumbani, alinipigia message, alinitumia message akaniambia nataka kuja kwenye maombi. Jana ameweza kuhudhuria na jioni ataanza safari yake kuelekea Kigoma. Najua Mungu aliyemleta salama atamrudisha salama.
Kabisa kabisa. Yaani wewe ukipiga makofi ujue shuhuda wikini ya kwako. Nasema milango inafunguka kwa sababu namshangilia Bwana aliyewatendea hawa. Milango yako pia inafunguka katika jina la Yesu. Aha. Katika kuumwa kwake wiki hii akaona nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma message kwenye simu yangu. Wakati hata sijajibu, Mungu akajibu maombi yake. Can you imagine that? Hallelujah. Ni Mungu wa namna gani? Kabla hata sijajibu, Mungu akajibu maombi yake. Hata kabla hajajibu mtumishi, Mungu atajibu. Nasema Mungu atajibu katika jina la Yesu. Kokote unakotazama, inawezekana uko Dodoma saa hii, inawezekana uko Morogoro, inawezekana uko Australia, Marekani, kabla hata mtumishi hajajibu maombi yako, Mungu atajibu. Ndio maana wiki hii utashuhudia katika jina la Yesu. Nasema wiki hii utashuhudia katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kutulinda kuanzia Januari mpaka kutufikisha siku ya leo.
Ndio.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Ushuhuda wa kwanza.
Amen.
Yale
Namna hiyo jamani, huu ni ushuhuda wa kwanza. Kuna mwingine wa pili unavuma kama jiwe la Goliati, lililompiga Goliati. Karibu kwenye ushuhuda wa pili. Karibu.
Ushuhuda wa pili kuhusu maombi ya Jumapili. Niliomba sana kwa mzigo juu ya maombi. Pastor aliposema tuwalete yale mawe matano, tulivyoyaombea, tulivyofika nyumbani mkono kaanza kuniuma ghafla. Huu mkono huu.
Nikawa siwezi kunyenyua hivi wala kurusha hivi, siwezi. Kweli ilipofika ile saa 6 nilishindwa kabisa, yani nilishindwa kufanya hilo zoezi. Siku ya Jumanne nikaja hapa kwa pasta, na kupitia hiyo maombi mtoto wangu ambaye wa kwanza akaanza kuumwa ghafla. Kesho siku ya Jumatatu akaumwa kabisa mpaka akashindwa kwenda shuleni. Tukaja siku ya Jumanne hapa kanseli kwa pasta, nikamuelezea, akaniombea. Ilipo siku ya Jumatano nikamwambia Mungu, leo sikubali kushindwa kwa kweli. Yaani sikubali kushindwa kabisa. Ilipofika ile saa 6 nikachukua ile jiwe langu nikaanza kuliombea na kumwambia Mungu kitu nachotaka ile jiwe likafanye. Nikafungua geti, nikatoka nje, nikalirusha lile jiwe kwa nguvu. Pale pale ile hali ya mkono ambayo nilikuwa naisikia ikaisha hapo hapo.
Hapo hapo. Jiwe la Goliati litampiga mwenyewe. Nasema litampiga paji la uso. Goliati wa maisha yako anayesababisha magonjwa atapigwa kwa jina la Yesu. Hujanielewa bado, nasema atapigwa. Anayesababisha umaskini, madeni juu yako atapigwa. Oh, hujanielewa, nasema atapigwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule dada ambaye alirusha wakamnyang'anya usiku, sijui kama yupo. Haleluya. Hem, njoo tuambie ilikuwaje? Si yupo, si hayupo. Yupo eh? Haja tuambie mwenyewe ilikuwaje. Kwa sababu unajua amejiandaa, anataka kurusha, ametoka nje. Ghafla akasikia kuna mtu amekuja. Akamnyang'anya jiwe, halafu mtu akafutika pia. Ingekuwa wewe ungefanyaje? Haleluya. So nikikwambia Goliati yupo, yupo. Yaani yupo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ila anajaribu kurusha tu mtu. Sema Goliati yeyote mbele yangu asiyeonekana, Goliati kama pepo, kama jini, kama mchawi, kama mwanga, mbele ya kazi zangu, mbele ya biashara yangu, mbele ya watoto wangu, juu ya afya yangu, kwenye ndoa yangu. Unafikiri unafanya nini? Unafikiri unafanya nini? Na kupiga jiwe, na kupiga jiwe, na kupiga jiwe la Daudi, kufa kwa moto katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kuona leo wiki, hata kuona wakati ukitupa lile jiwe, hata kuona wala kuwaza, hata waza. Atashtukia limempiga paji la uso. Nasema atashtukia limempiga paji la uso na ataanguka na kufa katika jina la Yesu. Haleluya. Muulize jirani yako, una mawe? Aha. Tuliagiza wengine wamebaki nayo matatu, leo wamebaki nayo matatu, wengine wamebaki nayo manne. Waliokuja Jumatano wamebaki na matatu. Kama ulikuja Jumapili na leo ni Jumapili yako ya pili, maana yake bado nayo manne. Si ndio? Muulize tena jina lako, nayo mawe? Aha. Kama huna, mwambie kama huna anza kutafuta. Kwa sababu kama huelewi Goliati yupo. Mwambie Goliati unaye. Mwambie Goliati unaye bwana. Karibu sana mama. Karibu.
Ushuhuda wa tatu. Hilo jambo lilikuwa ligumu sana na sikuzani kama lingekuja kuwezekana. Yaani ilikuwa hivi, unaweza ukaidiwa na mtu kitu ikaenda ikaenda, yani ikaishia tu hivyo hewani. Lakini kupitia haya maombi hayo ya kumpiga Goliati, kuna mtu nilishai kuongea naye, ilikuwa kama sio mwezi wa 6 ni wa 7, kwa habari akaniambia, tulikuwa tunaongea tu mambo mengi habari ya maisha. Sasa siku moja akaniambia, wewe una idea ya biashara gani? Nikamuelezea, akaniambia basi. Na huyo mtu pia amekuwa ni kama vile msaidizi wa hatima yangu, kwa sababu ni mtu ambaye tunakaa naye nyumba moja. Alipokuja pale alikuwa ni msaada hata akiwasaidia watoto wangu wa madaftari kwa habari ya shule. Sasa siku hiyo sasa ya hiyo Jumatano, Alhamisi, nilikuwa najiandaa kuja kanisani kwenye maombi ya jioni. Akaja akaniambia ile ahadi tuliyokubaliana imefika. Mimi nikawa nimesahau, namwambia ahadi gani? Akaniambia umesahau. Nikamwambia mimi sikumbuki kwa sababu mambo ni mengi.
Alafu hilo jambo sikulitilia maanani, maana najuaga inaendaga inaishia hivyo, kwa hiyo sikuamini kama itakuja kutimia.
Timia.
Akaniambia ile hela ambayo nilokuambia kwa habari ya mtaji nimekuletea.
Namna hiyo tu. Umepiga makofi na wewe, hilo ni ombi lako linaenda kutimia.
Amen.
Oh, kama ni ombi lako la kupata mtaji wa biashara linatimia.
Amen.
Nasema linatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Huenda unatazama, umekuwa ukitafuta nani akusaidia, unaahidiwa hadi hewa kila kukicha.
Oh yes.
Tuko hapa katika mlima wa damu ya Yesu.
Oh yes.
Unaenda kujibiwa pia katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema utajibiwa katika jina la Yesu. Wale waliokuahidi watatimiza ahadi zao.
Amen. Amen.
Sema vazi lolote la ahadi hewa katika maisha yangu ninalivua katika jina la Yesu.
Vazi lolote la ahadi hewa katika maisha yangu naivua katika jina la Yesu.
Nalivua katika jina la Yesu.
Naivua katika jina la Yesu.
Siahidiwi tena ahadi hewa katika jina la Yesu Kristo.
Yaharibiwe tena ahadi hewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kama umeomba hivyo imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kama umetamka hivyo imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Nilikuwa nikimwambia Mungu vikwazo vya aina vyovyote ambavyo vinanizuia mimi kutokufikia hatima zangu leo vikafikiwe kupitia hili jiwe.
Nani ana jiwe hapa? Naomba jiwe. Nani ana jiwe hapo? Yako mbali. Nani ameshalikamata? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kuimagine mama akiwa kwenye maombi saa 6 usiku, eh?
Oh yes.
Vikwazo vyovyote.
Mm.
Mama inawezekana alikuwa amefunga. Na nguo hapa, na nguo mtu. Mtandio. Mama ni mtandio. Huo mtandio wako nikiushika mimi ujue ndio imeisha hiyo. I'm just imagine, eh?
Yes.
I'm just imagine mama usiku ule.
Mm.
Eh? Ah, mbona unanishinda kufungua? Mwambie nako mpaka kieleweke leo. Hallelujah. I'm just imagine mama. Saa nyingine kasirika. Saa nyingine kasirika. Shika jiwe ili Goliati kwa anayesababisha vikwazo.
Oh yes.
You see? Hallelujah.
Amen.
Halafu ukishamaliza hiyo toka nje na hasira hiyo hiyo.
Yes.
Waya jiwe.
Amen.
Kesho utarudi hapa na shuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
Utakapofanya hivyo utarudi na shuhuda hapa katika jina la Yesu. Kama ni mizimu itakufa.
Amina.
Kama ni wawanga wachawi watakufa.
Amen. Amen.
Watakuacha upite katikati yao.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona hasira hiyo?
Oh yes.
Eh?
Amina.
Hebu chukua hiyo. Usiiache hapa, chukua hiyo. Hamna haja ya kulia na kusema nacheleweshwa sina nini.
Yes.
No, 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 no. Vitu vingine chukua imani.
Oh yes.
Yaani mpaka malaika wenyewe wanaokutazama waseme Yesu umeamua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mpaka shetani mwenyewe aliyekuwa anakuzuia aseme da, leo mbona naipata.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I can imagine wakati huo ni usiku sasa kuna mtu anakuona.
Yes.
Wakati mwingine hata shati hamna. Ni hasira tu. Hallelujah.
Amen.
Kwani Biblia inasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo.
Mizigo.
I'm tired, nataka mlango ufunguke.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You are just tired, una push ili vitu vifanyeje? Vifunguke. Kasirika katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa nyama ujue kweli umekasirika.
Oh yes.
Halafu utaona udhihirisho.
Amen.
Unajua hatujawahi kukasirika vya kutosha. Tunakasirika tu watu wakituchokoza na nini ndio tunapanga ngumi na tunakapiga kweli kweli. Kasirika pia katika ulimwengu wa roho. Mwambie nako acha kulia. Yes, acha kulia, badala yake kasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasirika katika ulimwengu wa roho na useme inatosha sasa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Amen.
Mtandao wa nani huu? Ai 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 ai, wewe omba lolote. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Hii jiwe la nani? Wasingida wote watakauka.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu. Karibu.
Amen.
Karibu mama. Karibu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nawaambia kanisa, Yale maombi ya Jumapili mimi niliomba kwa mzigo, maana vitu vilikuwa ni vigumu. Yaani vitu vinakuwa vigumu kweli. Yaani ukiangalia mazingira yaeleweki. Lakini mimi niliomba kwa mzigo, ndio maana walinizulia saa 6. Lakini nikamwambia Jumatano hamna bahati. Ama zangu ama zenu.
Ehe. Kabisa.
Niliimanishia, na hapo tunapokaa ni nje ya geti, ni barabarani, lakini nikasema haijalishi hata kama mtu akitokea ananiona, mimi sitaki kujua.
Itajua yenyewe. Kwani wewe unataka, oh, si unateseka mwenyewe?
Yes.
Hujawahi kuona wanasema njia hapana wanavunja nazi? Si umewahi kuwaona? Wanakuwa wamepata maelekezo wapi? Kwa mganga huko.
Yes.
Anafika barabarani na pia hapa anaingia kwenye gari anaendesha gari yake, utajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaporusha jiwe usiku wa leo, Goliati mbele yako atapigwa.
Aha. Oh, yes. Amen.
Nasema atapigwa katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, nasema atapigwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Karibu.
Amen.
Karibu, karibu.
Kwa hiyo kupitia ile jiwe mtoto wangu pia alipona. Ya Jumatano alienda shuleni. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Karibu anayefuata kushuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom baba.
Shalom.
Awali ya yote namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa.
Amen.
Ushuhuda wangu wa kwanza, kuna yale maombi ya ubia mwezi Julai. Baba alisema tuandike maombi matano. Ombi moja hapo nilikuwa nimeandika, niliomba ndugu yangu aweze kujifungua salama. Kweli alijifungua salama. Japo alipitia changamoto moja na mwanae, ila sasa hivi namshukuru Mungu kwa anaendelea vizuri.
Wanaendelea vizuri.
Ndio.
Moja ya ombi lake lilikuwa ndugu yake ajifungue salama. Aliandika ile ombi kwenye ibada ya ubia ya mwezi Julai. Sijajua wewe uliandika nini. Sijajua wewe unatamani leo Mungu akutendee. Itakuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Ile tarajio lako litakuwa katika jina la Yesu.
Napokea.
Kama Mungu alimtendea huyu na wewe akakutendee.
Amen.
Unajua ni kwa nini namshukuru Mungu? Ni kwa sababu wengi wanaenda kujifungua mara operation, mara nafia huko huko, mara hivi. Si kama mnaelewa?
Yes.
Kuna vitisho sana ambavyo shetani anaviachilia wakati nyinyi kina mama mnaenda kujifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye aliandika lile ombi, kusiwe na complication, kusiwe na utata, kusiwe na shida, na ikatokea kama alivyoomba kwenye ibada ya ubia ya mwezi Julai.
Oh, yes.
Karibu mama.
Ushuhuda wa pili, mtoto wangu alikuwa anafeli sana masomo yake. Mwezi wa 6 ilikuwa ni likizo, nikawa nimemleta hapa. Baba akawa amenipa maelekezo. Maelekezo la kwanza ilikuwa aungwa kwenye ubia. Kweli nikawa nimefanya hivyo.
Na awe sehemu ya wabia.
Ndio. Sasa hivi anaendelea vizuri. Alikuwa anapata grade C na D. Nikawa hadi nimekatia tamaa, ila sasa hivi amepanda, anapata grade A.
Wow. Hayo makofi hayatoshi kama mnajua na watoto.
Amina, amina.
Kwani mtoto mwenyewe yuko wapi? Leo hajaja? Wow, safi sana. Haleluya.
Amen.
Tulitangaza Ijumaa Jumapili iliyopita kwamba una mwanafunzi huelewi, chukua fomu kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hakikisha wote tunakuwa pamoja. Ni mchango tu, ni sadaka tu unaitoa kwa ajili ya masomo ya mwanao. Unamweka awe mbia. Unamweka pia awe sehemu, aweke agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aweke agano na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Unajua kuna maroho, kuna mizimu ambayo haitaki tufaulu masomo.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia kwenye familia yako hakuna aliyefaulu sana, hata kama ulifaulu, ulifaulu kwa utata sana. Haleluya.
Amen.
Ndio maana hizo roho zinakuwa zinamfuata. Niachie mjukuu wangu, nataka mjukuu wangu awe mganga wa kienyeji, wewe unampeleka shule kufanyaje? Lakini unapomuunga akawa sehemu ya wabia, manake zile roho, yale maagano yanayozunguka juu yake yamwache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, hamna kitu ambacho kinamlinda mtoto wako moja kwa moja.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In fact sasa yuko shule. Hayupo hata kanisani ambapo angeweza kuomba na vitu kama hivi. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So saa nyingine maombi yako sasa kuna ibada zingine ambazo mnaenda mpaka ibada inaisha, hawatasema okay muombee tuwaombee watoto wale huko shuleni, hawatasema. Si mnazijua hizo ibada za nusu saa au lisali moja? Ni kuangalia tu ile liturujia, baada ya hapo Mungu awabariki.
Ni vizuri sana and I like that kwa sababu nimezaliwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimezaliwa huko na nawapenda sana wale watu. Haleluya.
Amen.
Maana yake nini? Hebu mwekee agano mtoto. Mwekee agano mtoto kwamba hili ni agano la mtoto wangu hili. Mungu, mtoto wangu namweka wakfu kwako, awe wa kwako. Maagano ya mababu na nini yatoweke, agano lako ndo lisimame juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona mlikuwa mnapeleka kucha? Hujiulizi swali hilo? Halo mbinguni. Mbona kucha zilienda kwa bibi? Mbona nywele za kwanza zilienda? Hujiulizaje hilo swali, zilienda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona hujiulizi pia kitovu mbona kilienda kufanya nini kule? Maki kile kilienda kukuunganisha na agano fulani ambayo hilo agano mpaka unakuwa lipo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, ni agano gani wewe ambalo umeingia ili kutangua yale walioingia pasipo na wewe kujua? Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana vizuri jameni?
Amen.
So Biblia inasema wana wa gizani wana maarifa kuliko wana wa nuru.
Yes.
Si mambo haya Ukristo tunauchukulia poa, lakini ili Ukristo uweze kufanya kazi, Bwana Yesu asifiwe, lazima uende, lazima uzame.
Amina. Oh yes.
Lazima
Uzame.
Acha Ukristo juu juu huu unaoelewa, yule ni Mkristo, huyu Ukristo jina unaitwa huo. Lakini ili Ukristo ufanye kazi na nguvu zake uzione, lazima
Uzame.
uzame. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na namna ya kuzama ndo vitu hivi ambavyo nakueleza.
Yes.
Halo mbinguni.
Amen.
Ndo vitu kama hivi ambavyo ninakueleza. So nilivyoona tu tatizo lipo, nikaangalia kwenye darubini zangu za kiroho, nikaambia kuna maagano anatembea juu yake kutoka upande baba yake. Haya maagano haya hata toboa, mwandikishe awe sehemu ya wabia. From there aoshe miguu na nini na nini na nini. From there utaona mabadiliko, na ameona mabadiliko. Mtoto alikuwa anapata D, C, sasa hivi anatembea na A2 kwenye masomo yake.
Amina.
Kwako pia atakuwa.
Amen.
Nasema kwako pia atakuwa.
Napokea.
Nasema kwako pia anapokea hicho kibali.
Napokea.
Oh, hujanielewa. Kama na watoto wa kwako pia anapokea hiyo neema.
Napokea.
Atakaporudi kutoka kwenye shule anayosomea sasa, atakuletea matokeo yenye AA.
Yes. I receive.
Kama amina yako ni kubwa, imekuwa hivyo.
Amen.
Na sasa imekuwa hivyo katika jina la Yesu. Anayefuata kushuhudia.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom papa.
Shalom madam. Thank you.
Na furaha sana kusimama hapa mbele.
Amen.
Ilikuwa Jumapili moja. Papa alipiga fire hapa, ilikuwa wakati tunaombewa wanawake. Tukaambiwa wale ambao siku zao haziendi sawa. Nadhani wapo wanaokumbuka hiyo siku. Nilipigwa fire moja hapa. Nilikuwa na uvimbe. Nilikuwa nikilala mbavu zote mbili nikigusa hivi pazito kabisa. Yaani nikigusa hivi ni pagumu, na tumbo nikigusa kwa juu palikuwa pagumu. Lakini usiku nilipigwa fire moja hapa kweli. Nilitoka sikio na binya tumbo langu, naenda paka nikishuhudia na barabara. Yupo mama mmoja hapa namshuhudia kabisa na barabara, namwambia tumbo langu lilikuwa gumu, lakini saa hii I thank God tumbo langu saa hii limekuwa lepesi.
Wow. Hallelujah. Au makofi yatoshe kwa Bwana mtenda miujiza.
Amen.
Aha. Hallelujah.
Amejibu maombi.
Yeah. Aha. Karibu.
Lingine nilikuwa siwezi kulala usiku. Maumivu makali sana, lakini kuanzia hiyo yalikuwa yale si makali vile, lakini nilivyopigwa hiyo fire hapa, mtumishi akasema kuanzia leo nakausha huo uvimbe. Hamwezi amini, Jumapili kama mbili nakuja, lakini hizo wiki mbili usiku nikilala, yani sijui ndo Mungu anafanya operation yake. Maumivu makali kabisa yanachukua kama half an hour, alafu yana stop. Lakini mpaka sasa hivi kuanzia hii Jumapili ya juzi tukapiga makombora hapa. Nashukuru nalala vizuri, usingizi mzuri kabisa mpaka kuna kucha vizuri.
Wow. Pokea operation ya Bwana pia kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema operation ya Bwana kuanzia sasa itaendelea.
Yeah.
Nasema itaendelea katika jina la Yesu.
I receive.
Pando lolote amepanda shetani ndani yako, ling'oke sasa.
Yes. Amen.
Nasema ling'oke katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema nikutendeni.
Tendeni.
Wataka kutende nini?
Tendeni.
Akutende nini we? Wataka kutende nini? Akutende nini we? Wataka kutende nini? Akutende nini we?
Kama upigia makofi Bwana Yesu.
Amen.
Sema, sema Bwana, Jumapili ya leo usinipite kwa utukufu wa jina lako.
Bwana, Jumapili leo usinipite kwa utukufu wa jina lako.
Karibu madam, karibu.
Ningependa kuambia tu kanisa, tunapokuja katika kanisa hili tuamini kwamba tuko sehemu takatifu na sehemu salama kabisa.
Amen, amen.
Kwa sababu hii shida imenitesa ndani ya miaka miwili na nilikuwa sijielewi, sijui ni nini, lakini sijisikii kwenda hospitali, lakini ni kitu ambacho ni siku nakuja kuenda. Ni kitu kilionekana na papa naye nilivyokuja hapa alikiona. Nilikuja na shida nyingine, lakini Mungu akamfungulia jambo lingine. Na ni jambo ambalo limenitesa zaidi ya miaka miwili, sijui ni nini, sikujua ni kitu gani kiko ndani ya tumbo langu. Lakini papa alikuwa anaombea watu kwa ajili ya mzunguko wao wa masiku uende sawa, lakini langu lilionekana mapema kabla ya vyote. Na hapo Mungu akafanya mambo yake. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi mimi ni mzima.
Wow.
Yeah. Ushuhuda wangu wa pili, nimetengana na mume wangu zaidi ya miaka mitatu, sasa hivi tuko kama miaka mitatu na nusu.
Thank you.
Hiyo hiyo siku ambao alikuwa Mungu, yani Mungu alimuongoza mtumishi afanye operation yake kupitia tumbo langu. Na ndio siku hiyo hiyo pia Mungu alitenda miujiza yake. Mwanaume huyo alikuwa nitafuti wala nini. Lakini sasa ni yule ambaye yani akikaa ni yeye wa kupiga simu, ni yeye wa kuniuliza ni wapi, ni yeye wa
Pokea limbwata pia kwa jina la Yesu. Pokea limbwata kwenye ndoa yako. Hey. Hey.
Napokea majibu, napokea majibu,
Aha. Napokea majibu, majibu kutoka kwa Bwana.
napokea majibu, napokea majibu,
Na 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 na. Napokea, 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 napokea majibu kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana.
napokea majibu.
Napokea majibu, napokea majibu, napokea, napokea majibu, napokea majibu,
Nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe.
nacheza kidoe, nacheza kwa Bwana. Kidoe. Asante sana, asante sana. Kwa sababu umecheza wewe, wiki hii ni zamu yako. Nasema wewe wiki hii ni zamu yako katika jina la Yesu. Aha. Hallelujah. Thank you, thank you. Hallelujah.
Amen.
Sasa vazi la kuchukiwa, vazi la kukataliwa, unafanya nini juu yangu?
Vazi la kuchukiwa, vazi la kukataliwa. Unafanya nini juu yangu?
Vazi la kusahauliwa, unafanya nini juu yangu?
Vazi la kusahauliwa. Unafanya nini juu yangu?
Toweka kabisa na uwake moto katika jina la Yesu Kristo.
Toweka kabisa na uwake moto katika jina la Yesu Kristo.
Limetoweka katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea vazi la kukumbukwa sasa.
Napokea.
Pokea neema ya kukumbukwa katika jina la Yesu.
I receive.
Aha. Karibu mama. Anasema halali. Hey.
Yes.
Ay, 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 ay. Hiyo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ni simu, ni simu na ni simu. Wow, nimeipenda sana hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo hapo inaenda kuwa shuhuda ya mtu hapa.
Amen.
Nasema inaenda kuwa shuhuda ya mtu hapa.
Amina.
Hujanielewa bado. Nasema inaenda kuwa shuhuda ya mtu hapa.
Amen.
Hey, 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 hey.
Yes.
Sijaona mtu anakuja kupanda mbegu kwa ajili ya hiyo. Au hutaki?
Oh, yes.
Unachukua, unakuja unapanda mbegu ili iwe shuhuda yangu hii. Inaenda kuwa shuhuda yako na wewe. Nasema inaenda kuwa ya kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Inaenda kuwa ya mtu hapa katika jina la Yesu.
I receive, I receive.
Nasema utafurahia katika jina la Yesu.
Napokea.
Wiki hii haitaisha, mwezi huu hautaisha. Kwa mbegu hiyo unapanda madhabahuni, pokea hiyo neema.
Amen. Napokea.
Malaika waende kazini, malaika waende kazini, malaika waende kazini katika jina la Yesu Kristo.
Napokea. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajikuta kwenye ndoa hakuna hata baby. Ah, kuna kitu hapo hakiko sawa.
Yes.
Hakuna hata honey. Hakuna hata sweetie. Ha. Karibu sana mama yangu mzuri, dada yangu mzuri, karibu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Yaani wamama, naomba tusikate tamaa.
Amen.
Mimi niliolewa ndoa ya Kiislamu, tena ndoa kubwa sana. Na tukawa tulivyotengana, tulitengana bila sababu. Jua shetani akibisha hodi, yani ni amebisha. Lakini ilifikia mahali nikaanza kumkumbuka Mungu, sababu alinitoa kwenye Ukristo akaniingiza kwenye dini yake, baadaye akanitelekeza kama hivyo. Lakini nikaanza kuhudhuria maombi hapa na hapa. Ilifikia mahali waga binadamu tunakata tamaa. Na roho ya kukata tamaa tunatakiwa tuikatae kabisa. Sababu nilikata tamaa. Kama si madhabahu hii, nikaanza tena kuenda spidi sasa. Nasema nataka ndoa yangu irudi kama mchungaji anavyotamkaga akisema kila mmoja aombe ndoa yake irudi. Kweli nilitamka ile maneno na Mungu ametenda. Na sasa hivi yuko Dar es Salaam, lakini na imani Mungu atamleta. Kama simu anapiga, hatakuja atakuja.
Kwani unataka rudi lini? Basi sawa, tutamuuliza baadaye, tutamuuliza baadaye. Tutamuuliza baadaye jamani. Yaani sasa unataka kujua vyote. Karibu mama, karibu.
Ushuhuda wangu wa mwisho.
Amen.
Kazi yangu ilikuwa na changamoto sana. Lakini kadri nazidi kuhudhuria maombi hapa na hapa, naona Mungu anafanya, Mungu anafungua. Tunapoomba tutupe makombora, tunatakiwa tuyatupe kiukweli. Naona Mungu anatenda kwa kazi yangu, wateja wanamiminika, yani wanakuja from east, west, south, hivyo.
Wanakuja. Sasa pokea neema ya wateja katika jina la Yesu.
Napokea.
Mashariki taachilia, magharibi haitazuia.
I receive.
Nasema magharibi haitazuia.
Napokea.
Pokea vazi la wateja kwenye biashara yako.
Napokea.
Nasema pokea.
Napokea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwambie jirani yako imekuwa katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Baba, wanakuja. Simama juu, kuna vazi. Pokea.
Nani apinge?
Thank you, Jesus.
Baba amesema
Ndio. Oh.
Nani akatae?
Haucheleweshi tena kwa jina la Yesu Kristo. Haucheleweshi tena kwa jina la Yesu.
Nani apinge? Baba amesema ndio.
Watoto wako wanapata kazi. Watoto wake wanapata kazi kwa jina la Yesu. Kazi, kibali cha kazi. Vazi la kazi kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Maisha hiyo.
Amesema.
Aha.
Baba amesema
Ndio. Nani akatae? Nani akatae? Mizimu ya Tarime haitazuia hili. Roho za Tarime hazitazuia hili. Zilikuangusha mara ya kwanza, safari Mungu anakuinua.
Amen.
Anakupeleka kwenye anga la kimataifa tena.
Amina.
Pokea hiyo vazi kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, mwambie jirani yako imeisha hiyo. Ah.
My God, my God, my God, my God. Kesi yako nimemaliza. Kesi yako I'm done. In the name of Jesus, I'm done, I'm done.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unampenda huyu mama, anza kumwambia bye. Anza kumwambia unikumbuke kwenye ufalme wako. Kesi yake nimemaliza. In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amina.
Pokea nyota ya kimataifa pia katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea nyota ya kimataifa katika jina la Yesu.
I receive.
Pokea visa kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea visa kwa damu ya Yesu.
Pokea.
Pokea passport ya kimataifa katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema ya kupaa.
Pokea.
Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Hata unasikia upepo, naona upepo ukinyanyua nyanyua watu.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Muda bado. Muda bado, lakini nishavisikia tayari vikipanda na kushuka. Check, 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 check. Check, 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 check.
Yes.
Nguvu hiyo hiyo inakugusa kwa jina la Yesu.
Yeah.
Neema hiyo hiyo inakugusa mahali pale ulipo.
Amen.
Vile Mungu anasaidia wengine anakusaidia pia.
Okay.
Anasema anakusaidia pia katika jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus.
Yes.
There is power.
Yes.
Muda bado, lakini Roho wa Bwana anataka vifanyike sasa.
Yes.
Anataka vifanyike sasa.
Aha.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes.
Nisaidie kidogo, nipe muda nimalize. Nataka niendane na muda leo.
Yes.
Thank you Jesus. Hug, muhagi, hug that woman, hug her. There is power moving. Just hug her. Just hug her. Just hug her. Mkumbatie Kiswahili. Just hug her. Vinaisha, vinaisha. Roho Mtakatifu, sitaki kwenda huko, nisaidie kidogo. Shuhuda ziishe, halafu nawasha fire yako nayotaka.
Oh yes. Unafanya nini?
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Achia nyota yangu ya kimataifa.
Achia nyota yangu ya kimataifa.
Achia nyota yangu.
Achia nyota yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Waka moto.
Waka moto.
Piga makofi prayer.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe nguvu wewe, nguvu ya Goliati kutoka kwa upande wa baba yangu, upande wa mama yangu. Wewe nguvu wewe, unafikiri unafanya nini kwenye eneo la biashara yangu, juu ya nyota yangu? Wewe nguvu wewe, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, toeka, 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 toeka.
Goliati, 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 Goliati.
Yes,
Yes, ndoa zao, ndoa zao, kibali chao.
Yeah.
Goliati kama mchawi, kama mwanga, kama makata, kama Imuna. Goliati, Goliati, Goliati.
Yes, yes.
Fire, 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 fire.
Yeah.
Moto juu yenu, moto juu yenu.
Yes.
Yes, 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 yes.
Fire, fire, fire. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe nguvu wewe, toeka, toeka, juu ya nyota yangu, juu ya biashara yangu.
Holy Ghost,
Fire, fire, fire in the name of Jesus.
Alivyowekwa huru na umewekwa huru.
Amen.
Nasema alivyowekwa huru huyu binti na umewekwa huru.
Amina.
Ile nguvu ilikuwa inakukandamiza chini imekuacha sasa.
Napokea.
Nasema imekuacha sasa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kuna kitu kiko juu ya kichwa chake, hakitaki biashara yake ikue. Kibali chake haraka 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 haraka.
Yes.
Acha kibali chake. Now, sasa.
Yes.
Sasa.
Yes.
Sasa.
Yes.
Sasa.
Tia.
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 Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Now. Let her be free now.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo. Bow now. Chini sasa.
Yes.
Chini sasa. Chini sasa. Chini sasa. Chini sasa. Eh? Eh? Ah, ah. Kwani wewe ni nani sasa? Hey. Hey. Kwani wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Wema. Ah. Let her be free now. Asante Bwana Yesu. Let her be free.
Ilikuwa ni usiku naomba, nikachukua jiwe langu na kulirusha, maana kuna mtu akaja kwa nyuma akaninyang'anya.
Akakunyang'anya. Jamani, la kwako hatachukua.
Amen.
Nasema hatachukua katika jina la Yesu.
Amen.
We have prayed for her. Hakuna Goliath atakayechukua jiwe lake tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna Goliath atakayechukua jiwe lake tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Now kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini mlichukua jiwe lake? Kwa nini mlichukua jiwe la kwake? The name of Jesus, hamtamuona tena. Kuanzia leo nafungua nyota yake, kibali chake, biashara zake, biashara zake, biashara zake, biashara zake, biashara zake, nyota yake ya kimataifa ambayo imeenda kuifunga na ifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Now, thank you Jesus. Be free now. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Wanapowekwa huru hawa na wamewekwa huru katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema unawekwa huru pia katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Because of the time, simama juu kanisa, simama juu. Sema Goliath yoyote aliyeshikilia miguu yangu, nisipige hatua.
Goliath yoyote anashikilia miguu yangu, nisipige hatua.
Unafikiri unafanya nini?
Unafikiri unafanya nini?
Achia miguu yangu.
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 Nipige hatua kwenye biashara yangu, kwenye mahusiano, kwenye ndoa.
Nipige hatua kwenye biashara yangu, mahusiano, kwenye ndoa.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Achia miguu yangu.
Piga makofi wakati ukiendelea kuomba, wakati ukiendelea kuomba. Pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, wewe Goliathi yoyote unashikilia hatua zangu ili nisisonge mbele, ili nisipige hatua. Wewe Goliathi, wewe unafikiri unafanya nini? Achia miguu yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toeka, toeka, achia miguu yangu, achia miguu yangu. Wewe Goliathi, wewe unafikiri unafanya nini? Achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, waka moto, lipuka kwa moto, waka moto.
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Jesus.
Fire, fire, fire in the name of Jesus.
Kabla siku 15 kuisha unapiga hatua.
Amen.
Siku 15 kuisha unapiga hatua.
Amen.
Ndani ya siku 15 nasema unapiga hatua.
Amina.
Nasema unapiga hatua katika jina la Yesu. Nasema unapiga hatua katika jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Hallelujah.
Amen.
Ni jambo moja, ni jambo la kusikitisha, ni jambo lisiloeleweka kwa sasa kwenye madhehebu yaliyo mengi, ya kwamba sometimes we don't talk, hatuzungumzi sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaitwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ingawa vipo kwenye Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipo kwenye Biblia, lakini katika makanisa yaliyo mengi unaweza kukaa mwaka mzima bila kusikia neno pepo kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya, alikemea asubuhi, alikemea mchana, alikemea jioni, na hata usiku pia alikemea mapepo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna namna unaweza kukaa juu kabisa ya ushindi dhidi ya mapepo.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mapepo ndio spirit, ndio roho ambazo zinaachilia uharibifu katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Mapepo na ndio kazi yao kuharibu biashara, kuharibu nyota yako, kuharibu kesho yako. Mapepo ndio kazi yake kuharibu mahusiano yako, kuharibu, kuharibu, kuharibu. Mapepo ni mawakala wa shetani, ni mawakala wa ibilisi ambao shetani anawatumia kutuharibia, kuharibu, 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 kuharibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njia ambazo zinaweza kufanya namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The first thing, njia ya kwanza ambayo inaweza kufanya ukaishi kwa ushindi dhidi ya spirits, dhidi ya demonic spirit, dhidi ya mapepo, dhidi ya majini. Hallelujah.
Amen.
It's for you to have a right. Ni kwa wewe kuwa na nuru. Nuru, hem sema nuru.
Nuru.
Hem sema nuru.
Nuru.
Hem sema tena.
Nuru.
Hallelujah.
Amen.
You know why? Ni kwa sababu those demons, mapepo ni giza. Ni nini?
Ni giza.
Ni giza. For those demons, kwa yale mapepo kupata namna ya kuishi ndani yako, kuishi kwenye biashara, kuishi mahali popote, ni kwa sababu kuna giza mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapokuwa na nuru ndani yako, nuru ya Bwana inapokuwa ndani yako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokuwa nuru, giza haliwezi kukaa ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So maana yake unapokuwa na nuru, sema nuru. Nuru kuitambua ni rahisi sana. Kuna mtu ukikutana naye unasema da, yule mtu ana nuru, ana mng'ao, si kama mnaelewa? Na kuna mtu mwingine ukimwangalia unasema da, si kama mnaelewa?
Yes.
Yaani ukikutana naye ukimwangalia mtu mwingine utasema da. Simwangalie jirani yako sasa. Nafikiri unageuka kumwangalia jirani yako. Just relax. Wote hapa nuru ipo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Hallelujah mbinguni.
Amen.
This is the Bible. Hii ni Biblia inasema arise and shine, inuka na uangaze.
Wanga.
Huinuki tu na kwenda na ukaangaza. Biblia inasema kwa sababu nuru yako imekuja.
Imekuja.
Manake you want to rise and shine. Hautainuka na kuangaza kama nuru hakuna.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anaagiza anasema arise and shine, inuka na uangaze. Inuka na uangaze.
Uangaze.
Ukaangaza kwenye biashara, ukaangaza kwenye kazi, ukaangaza kila mahali utakapoenda. Lakini huendi kuangaza kwa sababu unatakiwa uangaze kwa sababu wewe ni mweupe sana, kwa sababu umeenda na tochi. Ni kwa sababu there is a light, kuna nuru imekuja juu yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Isaya 61, Isaya 61, Isaya 61, Isaya 61. Biblia inasema ondoka na uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ondoka na uangaze.
Uangaze.
Ondoka na uangaze. Kaangaze kwenye biashara, kaangaze kila mahali utakapojikuta upo. Nenda kaangaze. Hauendi kuangaza kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu there is nuru. Kuna nuru juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natabiri juu yako nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Hujanielewa bado? Nuru juu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Listen, that's how hivyo ndivyo vinavyotokea. Hallelujah.
Oh yes.
Kuna mahali kuna ugonjwa, mahali hapo kuna pepo limekaa, maana yake kuna giza limekaa hapo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali unakaa, saa nyingine unaenda kuomba kazi, unaenda kuomba, kuna giza hapo. Maana giza liko totoro.
Oh yes.
Mahali ambapo unataka upate kibali cha kazi, kuna giza. Sema ile giza toweka sasa.
Ile giza toweka sasa.
So nuru inakufanya uishi juu ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kuna tabia ambayo ipo ambayo nuru inayo. Kuna tabia ambayo nuru inayo.
Yeah.
Ya kwamba nuru inapowaka, inapokuja katikati ya giza, giza lenyewe linaondoka.
Yes.
Si kama mnaelewa?
Amen.
Yaani giza halisubiri kuulizwa, giza lenyewe linajua hapo si mahala pake. Yaani nuru tu ikikija pia, giza linafanyaje? Ondoka na nuru leo kwa jina la Yesu. Kwenye ibada hii toka na nuru leo katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Nenda na hiyo nuru kwenye biashara katika jina la Yesu. Nenda na hiyo nuru kwenye kazi katika jina la Yesu.
Napokea.
Nenda na hiyo nuru kila mahali utakapokanyaga katika jina la Yesu.
Napokea.
Nenda na hiyo nuru kwenye familia yako.
Ninapokea.
Hilo giza lililoko mahali hapo litoweke kabisa.
Amen. Na amina.
Sema toweka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasemaje katika Mathayo 1, no, Yohana 1:4. Yohana 1:4. Biblia inasema ndani yake ndimo limokuwa uzima. Ndani yake ndimo limokuwa nini?
Uzima
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza
halikuiweza. Halikuiweza.
halikuiweza. Ndani yake ndimo limokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Iweza.
Pokea nuru asubuhi ya leo. Nasema pokea nuru mchana wa leo.
Amen.
Ninapokea.
Nasema pokea nuru mchana wa leo.
I receive.
Unapotoka hapa, unapotoka hapa, nasema unapotoka hapa, ukakanyaga kwenye biashara yako kesho, ukakanyaga nyumbani kwako, ukakanyaga kazini kesho, nuru yako ikang'ae katika jina la Yesu, na giza likatoweke kabisa
Aha. Aha. Yes. Napokea. Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sema navaa vazi la nuru
Navaa
Vazi la nuru katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Now, kitu kingine cha pili kinachoweza kukusababisha kuishi
Yes.
namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo, manake you need nuru, unahitaji nuru. Cha kwanza nuru, sawa?
Amen.
Hem, sema nuru.
Nuru.
Hem, sema nuru.
Nuru.
Yaani ni nuru tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, nuru ni nini pastor? Nataka kujua nuru ni nini? Nuru ni Yesu.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Nuru ni Yesu.
Yes.
If you have, ndio maana anasema ndani yake ndimo ndimokuwa Na ule uzima ulikuwa ndani ya watu.
uzima. Oh yes.
Sawa?
Amen.
Na ile nuru yang'aa. Hebu ngoja tusome. Ngoja tusome vizuri. Ngoja tusome vizuri. Biblia inasemaje pale? Sawa? Mstari wa 3 inasema ndani yake ndimo ndimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya nini?
Ya watu.
Ko you need Jesus. Huna Yesu kwani? Hauna? You have him. Unaye?
Yes.
I activate him.
Oh yes.
I activate him in the name of Jesus.
Amen.
Awe active ndani yako katika jina la Yesu.
Amina.
Na nuru anayoachilia ndani yako ikang'ae katikati ya giza.
I receive.
Lile sema giza la kuchelewesha.
Giza la kucheleweshwa.
Sema giza la kucheleweshwa.
Giza la kucheleweshwa.
Kuna pepo unaliona la kucheleweshwa na mcheleweshwa mtu hapa.
Yes.
Sema giza la kucheleweshwa.
Giza la kucheleweshwa.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Achia mahusiano yangu.
Achia mahusiano yangu.
Piga makofi, omba hilo ombi.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, giza la kucheleweshwa katika maisha yangu, juu ya mahusiano yangu, juu ya biashara yangu. Wewe giza, wewe unafikiri unafanya nini? Achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia watoto wangu, achia ndoa yangu.
Holy Ghost,
Fire, fire, fire in the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kitu kingine ambacho kinasababisha utembee ama uishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo ni imani.
Yes.
Ni nini?
Imani.
Faith, imani.
Yes.
Imani. Hem, sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Sema tena.
Imani.
Sema tena.
Imani.
Imani. Kwani imani ni imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Simple. Wengi tuna yale yanayotushinda. You know, my daughter alikuwa anashuhudia kwamba wengi tunakata tamaa. Unapokata tamaa uwe na uhakika giza liko juu yako. Alo mbinguni.
Amen.
Yaani unapojikuta umekata tamaa ujue giza liko juu yako, na mapepo ni rafiki yako wakati huo. Majini, mapepo ni rafiki yako wakati huo. Haleluya.
Amen.
Maana yake Biblia inakwambia amka katika usingizi huo ambao unakuwa nao wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
Amka na uanze kuona kwamba iko njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uanze kuona kwamba hapa nilipo hapana, kuna njia ya kutoka. Kuna njia, hata kama naona hii giza, hata kama naona hii hali ninayoipitia, kuna njia ya kutoka. Njia ipo. Unapokuwa unatafakari na kuongea vitu kama hivyo, uwe na uhakika imani ndio inakuwa. Imani ndio inakuwa. Na imani ndio inakuwa. Na wakati ukiona kwamba kuna njia ya kupata kazi, kuna njia mwaka huu sioni ukiisha sijapata mwenza wangu, sioni kabisa.
Yes.
Unaishaje kwa mfano? Ukiwa unajiongelea hivyo, ukiwa unajitamkia from inside out, ndani hiyo, kwa namna hiyo, utaona udhihirisho wa kile ambacho nakiamini kikitokea.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao mnaona mwezi huu.
Yes.
Na sasa mwezi huu kabla ya kufika tarehe 1 kesho kutwa utakuwa umeshuhudia.
Amina.
Na sasa utakuwa umeshuhudia katika jina la Yesu.
Pokea.
Kwani Biblia inasemaje? Biblia inasema aonavyo nafsi mwake ndivyo
alivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is faith. Hiyo ni imani ambayo inakuonyesha kwamba no, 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 this is what I'm seeing, ndicho ambacho nakiona. Shetani inawezekana ananionyesha hichi, lakini mimi naona hiki.
Yes.
Kitathibitika na kitakuwa kwa utukufu wa jina la Yesu.
Oh, yes. Amen.
Naona ugonjwa ukipotea.
Amen.
Nasema naona ugonjwa ukitoweka.
Amina.
Nasema huondoki nao leo katika jina la Yesu.
Amen.
Faith, imani, imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Yes.
Unatarajia nini leo? Unatarajia nini kabla ya tarehe 1? Unatarajia nini ndani ya siku 15 zijazo? Kile unachokitarajia kipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Na sasa pokea neema ya kukikamata katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea neema ya kukishika katika jina la Yesu.
Napokea.
Umechelewa bila kupata kazi, pokea kazi sasa.
Napokea.
Pokea vazi la kazi.
Napokea.
Imani, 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 imani.
Yes.
That's why mtu akija anamwambia, hey, wiki moja haitaishi utakuwa na kazi. Halafu mwisho wa siku anaenda, unajikuta tayari na kazi.
Yes.
You see, hakwenda kwenye ile interview kwa sababu alikuwa anaenda na neno moja tu. Papa aliniambia wiki nitapata kazi.
Yes.
Ndio nafanya interview, ndio nipo kwenye usaili, lakini papa aliniambia napata kazi. Na ndio maana unajikuta amepata nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Pokea mng'ao wa utukufu.
Napokea.
Kila mahali utakapokanyaga wiki, pokea mng'ao wa utukufu.
Napokea.
Sasa pokea mng'ao wa utukufu katika jina la Yesu.
Napokea.
Faith, imani.
Yes.
Inaweza kukufanya ukaishi juu ya mapepo na majini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako ondoa uoga. Mwambie jirani yako ondoa hofu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mapepo na majini yana tabia kuachilia hofu. Yana tabia kuachilia uoga. Majini na mapepo yana tabia kuachilia mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ondoa hiyo, hiyo sio sehemu ya imani. Na kama utaruhusu hiyo, uone hakika mapepo yamekuwa marafiki zako, mapepo yamekuwa majirani zako. Kama ndani yako kuna hofu, kuna mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, unajua hata kama napitia hili napita tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama napita hapa ni njia tu, napita, inabadilika sasa. Hii hali inabadilika. No, haiwezi kukaa. Haiwezi kuendelea kukaa ndani yangu.
Amen.
Saa nyingine unaumwa, unajieleza mwenyewe, unajipa maelekezo mwenyewe, huu ugonjwa hauwezi kuendelea kuwepo.
Yes.
Inawezekana upo sahihi, lakini ndani ya masaa mawili utakuwa umepotea.
Amen.
Inawezekana ndani ya siku moja utakuwa umepotea. Huu ugonjwa huwezi kukaa ndani yangu, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko walio nje.
Amen. Amina.
Na unapotii, unapokiri, unapozungumza hayo, unaona udhihirisho.
Amen.
Ndio maana kueleza leo, lile giza ulioliona jana hutaliona tena.
Amen. Amen.
Nasema hutaliona tena.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
This is what ndicho ambacho Bwana alimwambia Musa. Ambia uwaambie wana wa Israeli, maadui waliowaona jana, waliowaona leo hawataona.
Yeah. Tena.
Unaona nini? Muulize jana yako unaona nini? Hallelujah.
Amen.
Huo ushindi unaouona unathibitika juu yako.
Amen.
Ndani ya siku 15 utakuwa umethibitika. Ndani ya siku 15 utakuwa umethibitika huo ushindi.
Napokea. Napokea.
Pokea hiyo neema ya uthibitisho. Namna unaweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo na majini.
Yes.
Namba tatu. Kuwa karibu sana na Mungu. Jitahidi sana kuwa karibu sana na Mungu. Wala sikufariji wala sikubembelezi. Jitahidi sana kuwa karibu na nani?
Na Mungu.
Na nani jamani?
Na Mungu.
Na Mungu. Jitahidi sana kuwa karibu na Mungu. Jitahidi sana kuwa karibu na Mungu. Inawezekana usiweze 100%. Jitahidi sana kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unakumbuka enzi hizo ulipokuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukigombana na rafiki yako, sawa?
Yes.
Rafiki yako au adui yako, umepigana kule shuleni mpaka mmekuja mpaka mtaani mnapigana tu.
Mm-hmm. Aha. Aha.
Halafu una uhakika rafiki yako anakupiga. Utamsubiria kidogo, halafu utamtwanga ngumi. Unachokifanya unakimbia mpaka kwa baba, baba, baba. Baba, baba. What happened? Adui atakuja tena? Anakuja. Jitahidi kuwa karibu na Mungu.
Oh yes.
Hakuna namna, jitahidi kuwa karibu na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi kuwa na baba yako.
Amen.
Hata kama pepo yatakwepo, hata kama yatavimba vipi, hata kama atataka nini.
Oh yes.
Baba. Baba, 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 baba.
Oh yes.
Baba.
Oh yes.
Baba.
Oh yes.
Hallelujah.
Amina.
Utakapofanya hivyo pokea ushindi zaidi.
Napokea, napokea.
Utakapofanya hivyo kwenye biashara pokea ushindi zaidi.
Pokea.
Utakapofanya hivyo kwenye ndoa pokea ushindi zaidi.
Napokea.
Hallelujah.
Amina.
Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Neno moja tu, neno moja. Neno moja. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Oh yes.
Mstari unaofuata. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Siku ya nini jameni? Siku ya nini jameni?
Ya mabaya.
Watakapokuja kukushambulia baba. Baba, siku ya mabaya leo bwana. Sio siku zote nagombana, lakini leo nimegombana. Leo nimegombana baba. Baba, unaona lile pepo lile? Pigia makofi Bwana Yesu.
Amen.
Utashinda kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema utashinda katika jina la Yesu.
Napokea.
Maana yake nini? Weka agano, sikosi nyuani mwa Bwana.
Yes.
Madam niko hai sitaki kukosa nyuani
mwa Bwana.
Mpende tu Mungu, mpende.
Oh yes.
Mpende tu.
Amina.
Mpende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo namba 4, njia ambayo inaweza kufanya ukakaa ukaishi, namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo na majini. Namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo na majini.
Oh yes.
Tumia kanuni, tumia kanuni, sawa?
Amen.
Kanuni na taratibu, tumia kanuni na taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu tunayemwabudu, tunayemtumikia, kuna kanuni zake na taratibu.
Oh yes.
Hatuendi kuabudu kwa sababu tunaabudu, kuna kanuni zake na haleluya.
Amina.
Kwa mfano taratibu ya kwanza ameiweka mwenyewe, sawa? Maana nimekwambia fuata kanuni na nini?
Amen.
Kanuni yake ameiweka mwenyewe. Jumapili ni kanisani, sio?
Yes.
Au iwe Marekani, iwe Afrika, iwe Asia, Jumapili ni wapi?
Amina.
Si ndio jameni?
Amen.
Huo ni utaratibu wa kwanza. Je, unaufuata? Swali jiulize mwenyewe, unaufuata? Ikija mchiriku sijui naenda Mochi, sijui naenda hey, sijui. Wewe mwenyewe jiulize, shughuli za dunia zilivyokubana, unafuata huo utaratibu? Unafuata? Halo mbinguni?
Amen.
Unafuata vizuri kweli? Kwa utajikuta, manake usipofuata utaratibu tayari mapepo yamefanyika kuwa rafiki yako, yamefanyika kuwa binamu yako, yapo tu yani, yapo, yatakupiga kushoto, yatakupiga na kulia. Manake Mungu ameweka utaratibu wa namna ya kumwabudu. So fuata, ukitaka uishi namna ya kuishi juu ya namna ya kuishi katika kushinda, namna ya kuishi maisha ya ushindi dhidi ya mapepo, fuata kanuni na taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mfano Mungu yani kirahisi sana ameahidi kubariki kazi za mikono yako. Ameahidi kubariki kazi Lakini sasa hivi huna.
za mikono.
Yaani sasa hivi huna Anafanyaje hapo?
kazi.
Anabariki wapi? Halo mbinguni.
Amen.
Halo mbinguni.
Amina.
Huna nini?
Kazi.
Anabariki, yani unampa ugumu. Yes, atakubariki, lakini unampa ugumu sana wa kuweza kuchana ile baraka zake na kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tupo, na kwa sababu tupo, pokea neema ya kazi.
Amen.
Oh, hujanielewa, pokea vazi la kazi.
Napokea.
Nasema pokea neema ya kazi.
Napokea.
Nasema pokea malaika wa kazi. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajaribu kunielewa vizuri?
Amina.
Kill all of them, uua wote.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Wale waliokuzuia wewe, kama hawajazuia watoto wako, waue.
Yes.
Wale waliokupigana na wewe, kabla hujapigana na watoto wako na familia yako, wapige wewe.
Amen.
Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Simama juu, simama juu, simama juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Goliati yeyote katika maisha yangu, Ndugu wa Goliati.
Goliati yeyote katika maisha yangu. Ndugu wa Goliati.
Haleluya mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi sijui nisemeje, lakini ni kama naona Goliati wengi wako mbele yako. And you have to fight them. Nataka upigane nao.
Yes.
Wameteka mme wako, wamemteka mme wako na huna la kufanya.
Oh yes.
Lakini kwa nini wamemteka? Ni kwa sababu kuchukua hatua mwanzoni. Ndio maana wamemteka. Wameteka biashara yako, na kwa nini wameiteka biashara yako? Ni kwa sababu kuchukua hatua mwanzoni.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyie ndugu wa Goliati, mnaosumbua, mnaosumbua maisha yangu, biashara yangu.
Nyie ndugu wa Goliati, mnaosumbua, mnaosumbua maisha yangu, Biashara yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You see, ukiona nimetumia neno ujue limeandikwa mahali. Mfano roho ya usumbufu, kuna maroho mengine kazi yake ni kukusumbua tu.
Oh, yes.
Yanakusumbua kwenye biashara, yanakusumbua kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Hizo roho nataka zikuache leo.
Amen.
Nasema hizo roho za usumbufu nataka zikuache leo.
Amen.
Nasema nataka zikuache katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema nataka zikuache katika jina la Yesu.
Amen.
Isaya 7, Isaya 7, Isaya 7:6. Kuna kitu nataka kujifunza hapa. Isaya 7:6, Biblia inasema jambo haya. Isaya 7:6 Biblia inasema haya, na tupande ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahali tupate kuingia na kummilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeli. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikwambie, kuna roho zingine ambazo haziji tu kusumbua kwa namna yote ile, sawa?
Amen.
Zinataka kukunyima amani na zinataka kuchukua huo umiliki wako zimmilikishe mtu mwingine.
Oh, yes.
Halo?
Amen.
Yaani zinataka kuchukua hiyo ndoa yako zimmilikishe mtu.
Yani simple. Wala hawaitaki ndoa yako, lakini wanachokitaka ni kuichukua na wammilikishe mtu. Hiyo ndo amani yao. Sema huyo mtu, huyo pepo, huyo jini, kwa jiwe la Daudi, kufa kabisa.
Huyo mtu, huyo pepo, huyo jini, jiwe la Daudi, Kufa kabisa.
Piga makofi, prayer.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, njia yote sumbufu kwenye maisha yangu kama Goliati, kufa kwa jiwe, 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 juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya biashara yangu, kwa jina la Yesu, huyo msumbufu kama Goliati, kufa kwa jiwe, kufa kwa jiwe, kufa, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Huyo ndugu yake na Goliati anayesimama kuachilia usumbufu hata sasa kwenye biashara ya mtu hapa, kwenye biashara, kwenye makazi ya mtu hapa, anayesikia sauti hii leo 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 leo, we ndugu wa Goliati, kama mchawi, kama mwanga, kama rafiki, kama jirani, kufa kabisa.
Yes, yes. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes.
Prayer.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wewe ndugu wa Goliati, kwa jina la Yesu, ambao unasumbua biashara yangu, ndugu zangu, kufa kwa moto, kufa kwa moto.
Yes, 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 yes.
Lango yangu, aliyesimama kwenye biashara yangu, huyo ndugu wa Goliati, ninainua jiwe leo, ninainua jiwe leo, ninainua jiwe leo. Huyo ndugu wa Goliati, kufa kwa moto, uliyesimama kwenye biashara, uliyesimama juu ya watoto wangu, uliyesimama kwenye elimu, huyo ndugu wa Goliati, kufa kwa moto, kufa kwa moto, kufa kwa moto, kufa kwa moto. Namvamia leo, namvamia leo, uliyesimama juu yangu kama roho za risasi, kama roho za vipingamizi, huyo ndugu wa Goliati, kwa damu ya Yesu na kujia leo kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, kufa kwa moto, kufa kwa moto, kufa kwa moto, kufa kwa moto.
Holy Ghost, fire, fire, fire in the name of Jesus. Mlinzi yeyote, aliyekaa ili kunizuia, nisipite, nisipenye.
Mlinzi yeyote aliyekaa ili kunizuia, nisipite, nisipenye.
Listen, akiwepo mlinzi mahali, hata kama ungepata kazi, akisema usiingie, hata kama ni ndugu yako ndiye ambaye anafanyisha interview, hata kama angekuwa nani, lakini mlinzi akikuzuia na ikatokea huna simu, huna namba ya ndugu yako, huna uhakika hutapata kazi. Sasa mlinzi wa kipepo, kama ndugu wa Goliati, aliyekaa kwenye njia zangu za mafanikio, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi zangu, kwenye shughuli zangu, wewe mlinzi wa kipepo, mbele ya biashara yangu, kwenye lango langu la kufanikiwa, unafikiri unafanya nini?
Mlinzi wa kipepo, kama ndugu wa Goliati, aliyekaa kwenye njia zangu za mafanikio, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi zangu, kwenye shughuli zangu, wewe mlinzi wa kipepo, mbele ya biashara yangu, kwenye lango langu la kufanikiwa, unafikiri unafanya nini?
Unafikiri unafanya nini?
Unafikiri unafanya nini?
Na kusukuma utoke, na kusukuma utoke, na kusukuma utoke, kufa kwa moto.
Na kusukuma utoke, na kusukuma utoke, na kusukuma utoke.
Piga makofi jameni, prayer.
Yes, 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 yes. Na kusukuma utoke, na kusukuma utoke. Wewe mlinzi wewe, wewe mlinzi wewe, wewe mlinzi wa kipepo, wewe mlinzi kama ndugu na Goliati, wewe mlinzi uliyesimama kwenye njia za mafanikio, kwenye biashara yangu, kwenye elimu yangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, wewe mlinzi wewe, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, unayezuia baraka zangu, na kusukuma utoke, na kusukuma utoke, na kusukuma utoke. Toka juu yangu, toka juu yangu, toka juu yangu, toka juu yangu, kwenye biashara, kwenye kazi yangu, kwenye malango yangu, kwenye hatua zangu, kwenye elimu zangu, toweka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kusukuma leo, na kusukuma leo, toweka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toweka kwenye njia zangu, toweka kwenye mafanikio, toweka kwenye biashara, toweka kwenye kazi zangu, toweka, toweka, kwa damu ya Yesu.
Holy Ghost, fire, fire, fire.
Fire, fire, fire in the name of Jesus.
Kuna ndugu za Goliati wengine wanakaa juu ya anga lako, wanakaa juu ya anga lako la ndoa, la mahusiano.
Yes.
Hata ufurukute vipi my dear, hata unafunga siku 5 10 kavu, my dear, usipopata neema ya kuwaangusha hao haupenyi.
Angalia kitabu cha Danieli 10:11, utanielewa vizuri. Tuombe hapo. Biblia inasema akaniambia, Danieli mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Maana yake nini? Danieli upendwae sana. Maana Danieli anapendwa kuliko hali ya kawaida na Mungu. Lakini pamoja na kuwa Danieli anapendwa na Mungu kiasi hicho cha sana, bado wakuu wa Uajemi walisimama kumzuia riziki, kumzuia kibali chake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Danieli Biblia imemtaja anapendwa, tena sio kupendwa, anapendwa sana na Mungu. Haleluya. Bado wakuu wa Uajemi, manake mandugu zake na Goliathi bado walisimama kuzuia. Je, wewe na mimi? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo kwenye anga langu, majini kwenye anga langu, la kujibiwa maombi.
Mapepo kwenye anga langu, majini kwenye anga langu, la kujibiwa maombi.
Unafikiri unafanya nini?
Unafikiri unafanya nini?
Saa nyingine sio kama Mungu hajibu, Mungu anakujibu, lakini kuna majitu yamekaa kwenye anga lako, huoni udhihirisho. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mnafikiri mnafanya nini kwenye anga langu?
Fikiri unafanya nini kwenye anga langu?
Waka moto, teketea kwa moto, achia majibu ya maombi yangu.
Waka moto, teketea kwa moto. Maombi yangu.
Prayer.
Yes, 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 yes. Haya mapepo kwenye anga langu, haya mapepo kwenye anga langu yaliyozuia majibu, yaliyozuia majibu, haya mapepo yaliyosimama kwenye anga, majitu yaliyosimama kama kuelezea, haya mapepo, waka moto, waka moto, waka moto iliyokaa kwenye anga, anga la majibu yangu, anga la majibu yangu, waka moto, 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 achia, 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 achia anga langu, achia anga langu, achia njia zangu, achia mafanikio kwenye anga langu, kwenye anga langu, hiyo mapepo wewe, achia, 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 achia.
Achilia moto, achilia moto zaidi kwenye anga lako la majibu, kwenye anga lako la kujibiwa maombi yako.
Yes, yes, ndio,
Umeomba kwa habari ya biashara yako, umeomba kwa habari ya ndoa yako, achilia moto, achilia moto, moto, moto kwenye anga, moto, moto kwenye anga lako, moto, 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 moto.
ndio, fire, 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 fire.
Ona, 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 ona moto.
Yes, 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 yes.
Ona moto, ona moto, ona moto. Ona moto, ona moto, ona moto. Ona moto, ona moto.
Fire, fire, fire.
Ona moto. Pray, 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 pray.
Fire, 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 fire. Yes, naachilia moto. Moto, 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 moto. Moto kwenye anga langu. Moto kwenye anga langu. Moto kwenye anga langu. Anga la majibu yangu. Anga la majibu yangu. Anga la majibu yangu. Naachilia moto, moto. Naachilia moto, moto. Naachilia moto, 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 moto. Yes, naachilia moto.
Inatokea, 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 inatokea juu yako pia, inatokea kwenye anga lako pia, inatokea kwenye anga lako pia, inatokea, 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 inatokea.
Ndio. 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 Yes, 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 yes.
Pray, fire, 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 fire.
Fire, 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 fire. Naachilia moto, naachilia moto. Naachilia moto kwenye anga langu. Naachilia moto kwenye njia zangu. Kwenye anga langu, anga langu. Au mapepo, mapepo. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Kwenye hiyo anga, anga la majibu yangu. Achilia moto, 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 moto.
Holy Ghost, fire, fire, fire.
Fire, fire, fire in the name of Jesus.
Nyosha mikono yako juu, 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 juu.
Yes.
My Father, my God.
Jesus.
Fumba macho mahali pale ulipo.
Ndio.
Kuna moto kijijini.
Ndio.
Kuna moto kila mahali.
Ndio.
Kuna moto makaburini.
Ndio.
Jesus, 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 Jesus.
Yes, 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 yes.
Mahali ameenda kufungiwa nyota yake, kibali chake, mafanikio yake.
Ndio. Ndio. Fire.
Fumba macho mahali pale ulipo, malaika wanakusaidia na wako tayari kufungua pesa zako na kibali chako na nyota yako.
Yes. Ndio. Yes, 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 yes.
Wewe fumba macho mahali pale ulipo, masomo yako, elimu Yako
Ndio.
Ndio.
unaenda kufunguliwa.
Ndio.
Ona, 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 ona.
Yes, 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 yes. Jesus is
Ona, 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 ona.
Yes, yes, yes,
Ona, ona, ona hasira ya Roho Mtakatifu. Ona hasira ya Roho Mtakatifu. Ona alivyokasirika Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana.
Fire, fire, fire. Yes.
Jesus, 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 Jesus.
Ndio.
Jesus, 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 Jesus.
Fire.
Jesus, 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 Jesus.
Fire.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yes, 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 yes.
Bado naona moto kwenye kichwa.
Ndio.
Moto wa kichwa, moto wa kichwa.
Fire.
Ona, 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 ona.
Yes, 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 yes,
Moto wa kwenye tumbo. Kuna nyoka, kuna nyoka, kuna nyoka.
Ndio.
Yule nyoka aliyejificha kwenye tumbo.
Fire.
Yule nyoka aliyejificha kwenye tumbo.
Fire.
Kwenye kifua.
Fire.
Kwenye tumbo.
Fire.
Kwenye kifua.
Fire.
Nguvu ya Bwana.
Yes, yes.
Tembea nguvu ya Bwana, kamata.
Ndio.
Kamata, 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 kamata. Kamata, kamata, kamata.
Yes, yes, yes.
Aliyekalia nyota yake.
Ndio.
Aliyekalia nyota yake.
Ndio.
Nyota ya masomo yake.
Ndio.
Biashara zake.
Ndio.
Biashara zake.
Ndio.
Wewe pepo unasababisha magonjwa.
Yes, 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 yes.
Unasababisha magonjwa. Kwenye tumbo.
Ndio.
Kwenye tumbo.
Fire.
Kwenye kichwa.
Fire.
Kwenye mgongo.
Fire.
Kwenye mgongo.
Fire.
Kwenye mgongo.
Fire.
Jesus, ona, ona. Kuna mtu anasaidiwa na Bwana.
Yes.
Yule mama yule pale.
Yes.
Watoto wake, yule mama yule pale, yule pale, yule pale.
Yes, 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 yes.
Naachilia moto zaidi.
Fire.
No, no, no. No, hutakaa tena juu yake.
Yes.
Hutakaa tena juu yake.
Yes.
Na hapo hesabu mpaka tatu.
Ndio.
We pale, we pale.
Yes.
We pale, we pale.
Yes.
Jesus, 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 Jesus.
Yes, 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 yes.
Jesus, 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 Jesus. Msalele mama, msalele baba.
Fire.
Roho Bwana. Roho Bwana, kila mahali ni pa moto sahihi.
Ndio.
Kila mahali pamewaka moto.
Fire.
Naenda kijijini kwa mtu.
Fire.
Kuna nguvu za kijijini zinaonekana, kuna nguvu za kijijini.
Yes, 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 yes.
Kuna nguvu za kijijini. Ona, ona, ona nguvu za kijijini.
Fire, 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 fire.
Nguvu za kijijini.
Moto.
Nguvu za kijijini.
Moto.
Nguvu za kijijini.
Moto.
Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yes.
Fumba macho mahali pale ulipo. Naenda kuashiria ili bomu.
Yes.
Ili bomu la mwisho.
Ndio.
Wahudumu, usisumbue mtu yeyote. Kaa kwa kutulia, kama ni mhudumu kaa pale pale ulipo.
Yes.
Now. Sasa.
Yes.
Sasa.
Yes.
Sasa.
Yes.
Roho Bwana penya. Penya. Naenda kufungua kazi ndoa zao. Kuna gauni za harusi zinaonekana juu. Kuna pesa za mitaji zinaonekana juu, lakini kuna roho zinajaribu kuzuia. Wachawi, kama ndugu, kama rafiki. Kama ndugu, kama rafiki. Kila wakati unaota upo kijijini, huelewi maana yake nini. Unajiona uko msituni, huelewi maana yake nini. Unaota unaona nyoka, huelewi maana yake nini. Unaota unaona mbwa kwenye ndoto, huelewi maana yake nini. Now nakamata yule mwizi ambaye ameiba nyota ya mtu hapa, ambaye amechukua nyota ya mtu hapa, nyota ya biashara, nyota ya kibali. Ninapohesabu mpaka tatu, Roho Bwana niletee wale watu wawili, wale watu watatu, niletee wale watu, niletee wale watu ambao umepanga kuwasaidia kwa jina la Yesu Kristo. Moja.
Ndio.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Ndio.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Waliofichwa mahali pa giza, waliofichwa mahali pa gizani, walioweka mahali pa gizani, elimu zao, masomo yao, biashara zao ambazo zimewekwa gizani, ambazo zimewekwa gizani, biashara zao, nyota zao ambazo zimewekwa gizani, ambazo zimewekwa gizani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, yes, Ndio.
Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana.
Yes.
Kamata huyo mwizi kama kata kama Imuna. Kamata huyo mwizi kama kata kama Imuna.
Ndio.
Now, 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 now. Usinilazimishe kukufuata huko. Usinilazimishe kukufuata huko. Kwa jina la Yesu Kristo. Malaika walioko pale mbele yake. Malaika walioko pale mbele yake. Malaika walioko pale mbele yake, nikamatie. Ya three wako watatu. Nyota zao naziona kwenye chungu. Kuna chungu kinaonekana. Kuna chungu kinaonekana. Naona pesa, naona nyota zako. These three people, hawa watu watatu. Jesus, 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 Jesus. Asante Bwana kwa sababu unawasaidia, kwa sababu unawasaidia. Kwa sababu unawasaidia, kwa sababu unawasaidia, kwa sababu unawasaidia.
Nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Thank you Jesus. Thank you Father. Yake. In the name of Jesus, nafungua nyota yake. Nafungua nyota yake, kibali chake, kazi zake, shughuli zake kwa damu ya Yesu. Nasafisha nyota yake kwa damu ya Yesu. Na upokea marejesho kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mama, kuna marejesho yameandikwa ndoa. Mume wako yuko wapi? Hayupo. Yanakuja yanaharibika, yanakuja yanaharibika. Msi 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Naona namba 3. Ingawa wanabaki wawili. Watoto wako wako wangapi? Wako watatu. Because naona namba 3 lakini naona wanabaki wawili. Ombea mtoto wako roho ya mauti sijika. Thank you Jesus. Lord, hakuna atakaye kufa. Hakuna atakaye kufa because naona saa nyingine magonjwa, magonjwa, magonjwa. Naona namba 3, this is your kids, ni watoto wako, lakini naona wanabaki wawili. Neema Mungu itakutetea kwa jina Yesu. Mungu anakuvika vazi majira kama haya, anakuvika vazi la marejesho, na Mungu anashughulika na ndoa. Mungu anasema anashughulika na ndoa. Mimi sijui kwa namna gani, usiniulize, lakini mwaka huu hauwezi kuisha. Mwaka huu hauwezi kuisha, utaona vazi la ndoa, la harusi. Utaona mahusiano serious. Mimi sijui kwa namna gani, usiniulize, hautalia tena kwenye hicho kipengele. Pokea hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Hakikisha unarudi kushuhudia kwa sababu utaona kwa macho in the name of Jesus.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Now. Thank you Jesus. Kama nyoka mlivyo kwenye mgongo. Kama nyoka mlivyo kwenye mgongo.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Thank you Jesus. Kwenye mgongo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Thank you Jesus.
Mimi ninaileta imani yangu kwako Bwana.
Let us stand. Because just open your eyes. Fungua macho, fungua macho, fungua macho, fungua macho. Because umelalamika mgongo, lakini namna ulivyokuja sio kwamba ulianguka, ulianza kusikia kama kuna kitu kinatembea tu.
Ndio.
Ulianguka kwani?
Sikuanguka, nilikuwa nikitembea nashindwa na banwa.
Ulipata ajali?
Kwa hiyo inabidi nikae kwanza, nikisimama tena nikitembea.
Unabanwa kiasi. Halafu ndo uanze kutembea. Ndio maana nimesema ukisema kwamba ulianguka, ulianza kuhisi kama kuna kitu ambacho kinabana.
Ndio.
Anza kuhisi kama kitu kinabana, lakini baada ya kwenda hospitali kupima ukagundua pingili zimepishana, si ndio?
Pingili zimeshika. Ndio, ndio baba.
Pingili zimepishana. Mungu anasema anafanya operation.
Amina baba.
Kama anafanya operation kwa wengine, anafanya kwako pia.
Amina baba.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anafanya operation. Sababu nilikuwa nikitafuta ulipataje hili tatizo? Ulipataje hili tatizo? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mahali pote nimekanyaga.
Mahali kokote nimekanyaga.
Uchawi, hilizi, zikaachilia magonjwa na maradhi ndani yangu.
Uchawi, hirizi, zikaachilia na maradhi ndani yangu.
Hizo hilizi, hayo magonjwa, Narudi siku ile nilipoyakanyaga, na yang'oa kwa damu ya Yesu, na yang'oa kwa jina la Yesu, Yang'oke.
Hizo hilizi, hayo magonjwa. Narudi siku ile nilipoyakanyaga, nayang'oa kwa damu ya Yesu, nayang'oa kwa jina la Yesu.
Ona, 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 yanang'oka, yanang'oka.
Yes, yes.
Wewe endelea kung'oa ya kwako.
Inang'oa,
Yanang'oka, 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 yanang'oka.
Hayo maradhi nayang'oa, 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 nayang'oa.
Yanang'oka kwa damu ya Yesu, yanang'oka, yanang'oka.
Tangu siku ile niliyarudi, narudi kwa damu ya Yesu, nayang'oa kwa damu ya Yesu, nayang'oa kwa damu ya Yesu, nayang'oa hayo maradhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus.
Hiyo mishale ya magonjwa iliyoachiliwa juu yangu, naing'oa kwa damu.
Jesus, Jesus. Yang'oke sasa.
Yes.
Yameng'oka katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema yameng'oka kwa damu ya Yesu.
Amen.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus for favor.
Hadi mwisho wa dahari ulisema uniachi.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oya, lipa.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote.
Lipa kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua ndoa yake, mahusiano yake, kazi yake, kibali chake, nyota yake, kibali chake, nyota yake, mahusiano yake.
Mimi ninaileta imani
Yes, yes, now live her. Achia nyota yake.
Yes.
yangu
Achia kazi yake.
Achia.
kwako Baba.
Achia kazi yake haraka, achia kazi yake haraka.
Achia, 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 achia.
Achia kazi yake haraka.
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 Achia.
Ndoa yake, kibali chake.
Ndio.
Kutoka upande wa familia ya mama yake.
Hadi mwisho wa
Ndio.
Kutoka upande wa familia ya mama.
dahari.
Achia.
Kutoka upande wa familia ya mama.
Achia.
Hamtazuia kazi yake tena.
Achia.
Hamtazuia kazi yake tena. Hamtazuia kazi yake tena.
Achia, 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 achia.
Wewe ni Mungu uliye
Hamtazuia kazi yake tena.
Ndio.
mwaminifu.
Kibali chake tena kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Now Goliath ulioshikilia ndoa yake, ulioshikilia mafanikio yake.
Ndio. Achia.
Mimi ninaileta
Oya, ng'oa pete hizo, achia pete, ng'oa pete hizo kwenye vidole. Ng'oa pete hizo kwenye vidole haraka. Kwenye vidole. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
umeahidi ewe Bwana,
Thank Thank you Jesus. Ng'oa hizo pete na achilia moto kwenye vidole, kwenye vidole naweka moto. Kwenye vidole na achilia moto.
hadi mwisho wa dahari,
Kwenye vidole na achilia moto. Na
uniachi.
now toka kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Thank you Jesus.
ye mwaminifu siku zote.
Thank you Jesus. Ndoa yake pia, ndoa yake pia. Ndoa yake pia.
Mimi ninaiweka imani,
Ndoa yake pia. Mzazi mwenzake mwezi huu hauwezi isha, mwezi ujao. Mwezi ujao hauwezi isha, hapana. Mwamshe, mwamshe, kuna kitu kimewekwa juu ya watoto wake.
umeahidi ewe Bwana,
Kwenye kichwa, kile ambacho mmeweka kwenye kichwa cha watoto wake. Wasifanye vizuri darasani, kile ambacho mmeweka juu ya watoto wake wasifanye kazi vizuri darasani.
hadi mwisho wa dahari.
Kichomoke sasa, kichomoke sasa, kichomoke sasa. Now, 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 sasa. Toka kabisa. Yes, yes.
Wewe ni Mungu mwaminifu,
Now, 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 now. Thank you Jesus. Kwenye kichwa.
ye mwaminifu siku zote.
Thank you Jesus. Kwenye kichwa. Kwenye kichwa. Kwenye kichwa.
Mimi ninaiweka imani ya
Thank you Jesus. Be free now kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Msimamishe, msimamishe. Fungua macho, fungua macho, you are free.
umeahidi ewe Bwana,
Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
uniachi.
Kitu ambacho kina develop kwa sasa, watoto wako walikuwa wanapenda shule lakini sasa hivi hawapendi shule. Kuna saa nyingine mnagombana ili waende shule. Eh? Eh? Hasa wa kwanza au wa pili ni wa nani? Wote, wa mwisho. Wote wa kwanza. Jesus. Kwa sababu Roho wa Bwana ameona hicho, anaenda kufungua watoto wako.
Amen.
Anafungua wako pia kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wataanza kupenda shule na wataenda shule.
Amen.
Pokea kibali na kufunguliwa juu ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Now let her be free kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Freedom kwa jina la Yesu. Sema Bwana, komboa watoto wangu pia.
Bwana, komboa watoto wangu pia.
Komboa wadogo zangu pia.
Komboa wadogo zangu pia.
Komboa ndugu zangu pia.
Komboa ndugu zangu pia.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus. Nafungua wasaidizi wa hatima yake. Nafungua wasaidizi wa hatima yake.
Wewe ni Mungu
Thank you Jesus. Listen, listen, listen. Fungua macho, fungua macho in the name of Jesus. Inawezekana nimekuwa nikiongea na wewe lakini this time itakuwa.
Amen.
Kumekuwa ni ngumu sana wasaidizi wa hatima wakikuahidi ni ahadi hewa tu. Lakini this time utaahidiwa vitatimia.
Amen.
Nakupa siku 20 tu kuanzia leo. Pokea vazi la kusaidiwa na watu. Thank you Jesus. Unafanya kazi gani? Mungu anasema nifungue kazi zaidi. Sio unafanya kazi gani? Eh?
Mama ntilie.
Mungu anasema nifungue kazi yako. Kuna giza kwenye biashara yako. Sio unaweza ukapiga chakula kisiishie wakati mwingine.
Kweli.
Pokea kibali kuanzia leo. Pokea kibali kuanzia sasa. Pokea neema ya kufanikiwa sasa. Hautarudishwa nyuma tena kwa jina la Yesu. Favor kwa jina la Yesu. Mmekaa mmechoka eh? Mmechoka? Thank you Jesus. Thank you Jesus.
wa karibu, tabibu wa ajabu na rehema za daima, ni
Thank you Jesus.
yake.
Oya, achia maisha yake, achieni maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia nyota yake, achia kibali chake. Achia maisha yake, achia nyota yake. Achia kibali chake. Achia nyota yake. Achia kibali chake. Achia biashara zake. Achia nyota yake, achia kibali chake. Achia kibali chake. Achia kibali chake. Thank you Jesus. No, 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 no. Hautakaa juu ya mume wake. Kwenye ndoa yake hutakaa. Hautakaa kwenye ndoa yake, kwenye biashara zake hutakaa. Kama roho ya mauti hutakaa. Kama roho ya mauti hutakaa. Kama roho ya mauti hutakaa. Juu ya ndoa yake, juu ya mume wake hutakaa. Sio wa kwako huyo, sio wa kwako. Thank you Jesus. Favor, nafungua kibali chake. Nafungua kibali chake, nyota yake kwa jina la Yesu Kristo.
Tuka jina lake,
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Naachilia neema kusaidiwa na watu. Nyota yake ifunguke. Nyota yake ifunguke.
imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke
Hali ya kukata tamaa naiondoa ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Nafungua nyota yake mashariki. Thank you Jesus. Kangae.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Sifa za Yesu Bwana
Oya, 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 achia maisha yake.
kweli metukuka jina
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto.
Moto, moto, moto.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yes.
jina kweli, imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana pweke limetukuka jina lake lake kweli, imbeni, imbeni malaika, sifa
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oya, oya, lipa.
pweke
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
metukuka jina
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Achia maisha yake, achia kibali chake. Achia maisha yake, achia kibali chake. Achia nyota yake, achia kibali chake. Kwa jina la Yesu Kristo.
kitabibu wa karibu
Wale ambao mko kwenye mstari, hasa huu, mkae kwenye mstari, msikimbie.
na ya daima ni dawa yake njema, ni tabibu wa karibu.
Thank you, Jesus. Nyota yake ifunguke mazima. Nyota yake ya biashara ifunguke. Bwana mhurumie, nyota yake ifunguke kabisa, ya ndoa yake. Ndoa yake pia naifungua. Ndoa yake pia naifungua. Kwa jina la Yesu. This time nuru ya Bwana inawaka juu yake. Inawaka juu yake. Inawaka juu ya nyota yake. Inawaka, ona, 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 ona. Hamtazuia tena, hamtazuia tena. Imewaka tayari kwa jina la Yesu. Imewaka tayari kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Kwenye masomo yake. Kwenye masomo yake. Kwenye masomo yake.
Kweli imbeni, imbeni malaika, sifa Yesu
Achia maisha yake. Achia maisha yake now. Achia maisha yake now. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Thank you, Jesus. Toka kabisa. Hey! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
kweli metukuka jina lake kweli imbeni malaika, sifa za
Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Hata kwama tena. Hamtamchelewesha tena kwa jina Yesu. Hamtamchelewesha tena. Kwa jina za kuchelewesha. Upande baba yake Moshi Kilimanjaro, naenda kufungua nyota yake. Naenda kufungua nyota yake, jina lake likaongee kibali, likanene kibali, jina lake kokote atakapotajwa likanene kibali, likanene kibali.
Bwana
Moja, mbili, likanene kibali, likanene kibali. Yes, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kibali, kwa jina la Yesu Kristo.
metukuka jina lake
Thank you, Jesus. You are free in Jesus name. Thank you, Jesus. Kibali sasa kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Achilia nguvu zaidi juu yako, ya kuona zaidi, ya kuona zaidi, ya kibali zaidi kazini kwa jina la Yesu Kristo. Jesus.
Ila kweli yeye ndiye atupo
Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Uponyaji juu ya baba mkwe, juu ya baba kwa jina la Yesu, juu ya baba kwa damu ya Yesu. Thank you, Jesus.
hatufai kuwa.
Thank you, Jesus. Kibali. Thank you, Jesus.